Sasa kitu gani ambacho Mungu hajafanya kwako? Kitu gani ambacho Mungu hajafanya kwako? Hebu sema tu alivyokupendelea. Ulifaulu kwa muujiza, ukapata kazi kwa muujiza, na unalipwa vizuri kwa muujiza. Alafu huo huo mshahara umekupandishia kiburi, kanisani hutaki kuja, kwaya hutaki kuimba, wenzako wakisema uja kwenye kwaya, oh, unaanza Kiingereza cha vina, I'm so busy nowadays. Uko busy kuliko Mungu kweli? Tunasema kwenye maombi, unaona ile ya kijinga kijinga. Unajua wanaoomba omba ni watu ambao wanatafuta maisha. Mimi maisha yako tayari. Maisha yako tayari bila Mungu. Kama maisha yako tayari, mbona ndoa yako inakusumbua? Mbona ndoa yako iko hoi? Paka unaanza kushughulika na vi house boys, vi house girl, kwa sababu maisha yako yamekuwa magumu. Usione watu wanaishi kwenye magorofa, usione watu wanaishi kwenye majumba ya kifahari, ndani mule ni gereza. Ndio maana nashangaa kuna watu wanajaa kwenye mahoteli, wakati mahoteli yalikuwa ya wageni, leo wanalala wenyeji. Nyumbani hakulaliki, yuko tayari akalipe chumba alale hoteli, maana kule ndani hakukaliki. Mama anamuita mume wake Alishababu, siwezi kulala na Alishababu. Wakati baba naye anasema siwezi kulala na haka kapepo. Yaani baba Alishababu, mama pepo mule ndani. Lakini ukiwaona magari wanayoendesha, majumba walionayo ni ya kifahari, lakini yakikosa Mungu ni gereza. Ndio maana tunasema mtafute Mungu rafiki yangu, mtafute Mungu maadamu anapatikana. Tafuta Mungu kwenye maisha yako. Fedha kamwe haziwezi kukupa amani kama Yesu hayumo ndani yako, zitakuingiza kwenye gereza. Wewe hujaona, kabla hujapata fedha nyingi mlikuwa mnaishi vizuri na mkeo, mnatiana moyo, mnasema mke wangu tuvumilie, upo muda tutatoka. Mama naye anasema kweli kabisa, wacha hao wanaotamba, utafika wakati wetu. Maisha ni foleni, ya kwetu itafika. Mlikuwa mnatiana moyo. Tangu hela zimepatikana, umemsahau na mama aliyekuwa anakutia moyo. Umeanza kuhangaika na vimaraya huko barabarani, umeanza kuhangaika na vinini huko barabarani. Mke wako tena hafai, mpaka wengine anasema unajua mke wangu sio type yangu. Ha! Wakati unamuoa kwa baba na mama alikuwa hivyo. Wazazi wake walimtunza. Mpaka ulikuwa unaazima suruali ili umpate, unaazima na magari ya watu mpate, unasema na uongo. Oh, mimi usinione hivi pale bandarini mimi ndio. Kwenye benki ile mimi ndio. Mimi si wapi, ili umpate mtoto wa watu. Leo umemweka ndani, umemchakaza. Unaweza kusema sio type yangu. Wewe ndio ulikuwa type yake. Wakati alipokuwa msichana ulikuwa type yake. Mbona na wewe watu walikuwa wanamshangaa dada wa watu kwamba wewe binti umekosa wanaume? Paka unaolewa na huyu sura kama bondia ndio unaolewa naye kweli? Lakini kabinti kakasema mimi siangalii sura, naangalia ni mcha Mungu, anachapa kazi, nitakaa pale kwake sina shida. Kwa sababu kuolewa na mtu mwenye sura nzuri, kwani nambeba mgongoni? Kabinti ka watu kalikuonea huruma mpaka kakaolewa na wewe. Leo umemchakaza, umemzalisha asubuhi na jioni, kachakaa. Unaanza kusema sio type yangu. Hata hatuendani. Hamuendani kwa lipi? Wakati mwingine unamuona kama kachakaa kwa sababu ya matunzo, kwa sababu ya maneno yako unayomwangushia. Unamwangushia maneno mizito kwenye kichwa chake mpaka anafika mahali maneno inafanya rotation. Mama wa watu anakula chakula akifiki popote. Umemwangushia maneno mazito, anapanda nayo mwendo kasi, anashuka nayo, anarudi nayo nyumbani, ananiambia hivi, mimi ameniambia hivi, mimi ndio wako niambia hivi. Na msongo wa mawazo ni mbaya. Kuna watu namuona mtu kakonda, unamuuliza unaumwa, anakuambia hapana maisha. Kumbe kakaa na mwanaume anamwangushia maneno mizito mizito. Alafu unamwangusha maneno mazito mke wako aliyekupa heshima.
Nilisema siku moja, kuna watu mmepata kile clip ambacho kinazunguka mtandaoni. Nikasema wanaume wakati mwingine tuwe na aibu kumsema vibaya mke wako. Hebu fika mahali uwe na aibu, kwa sababu huyo mama amefanya kazi kubwa ngumu. Wewe kukulelea watoto hao sio kazi rahisi. Anabeba mimba miezi 9, wewe unatamba na suti zako tu. Mwenzako anabadilisha mpaka kutembea. Anatembea utafikiri gari bovu limekwama sijui wapi, ili tu litoto lako liwe salama. Anabadilisha na namna ya kulala, anabadilisha kila kitu, mitoto yake itoke salama. Anaenda leba, anatoa macho kama panya aliyebana na mlango, ili mtoto wako atoke salama. Mtoto wako anatoka salama, anazaliwa, wewe umekaa kwenye benchi ya hospitali kama vile unasubiri magari sijui kampuni gani inaingia saa ngapi. Ukimwona daktari unamuuliza, oya vipi? Wakati mwenzako kule ndani analia kwa Kiingereza wakati aliishia la 7. Ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Yuko kwenye mateso. Alafu litoto lako linazaliwa liko salama. Wewe ndio wakubeba. Sasa nimekuwa baba. Sasa mimi baba. Wewe baba aliyekupa nani? Wanaume mlio na ndoa, punga mikono. Punga tu, usiogope, punga. Sasa mke wako yupo, alafu upungi mkono. Unamaanisha nini? Amen. Alafu mwisho litoto linapewa jina la kwako. Joshua Daniel. Nani Daniel. Nene Daniel. Ulikuwa kwa leba. Mama amekupa heshima. Unaanza hata kutamka, tuna watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka. Ulikuwa kwa leba kweli, paka kuna ujasiri wa kuhesabu vidole. Mama amekupa heshima. Na ule mtoto wako aanze kuongea na kusema, mama anakubali kuwa kichaa kwa miaka 4. Miaka 4 mama anakuwa kichaa na elimu yake na digrii yake na kazi zake, anafurahi kuwa kichaa ili mtoto wako ajue kuongea na kusema. Anamwimbisha nyimbo hasa hazina manoti. Anamwimbisha nyimbo hata hazieleweki. Sema baba, sema baba. Na litoto na baba, baba, analiimbisha we toka asubuhi mpaka jioni. Anachukua makopo, anakuwa kichaa kabisa, anampa mwanae, chukua, chukua. Litoto linachukua makopo linadondosha, mama anaenda kuokota tena, unadondosha, unadondosha, anaenda na okota kopo tena, analipa. Amekuwa kichaa, anatuma maua, anampa mtoto wake, anamwimbisha nyimbo, wewe unatoka from nowhere. Katoto kana baba, anaongea, anaongea. Mshukuru profesa huyu, mshukuru profesa huyu aliyekufundishia mtoto. Amen. Wamama, haleluya. Wamama wote mlio na watoto, shikamo. Watoto wote mlio na watoto, shikamo.